Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam, mada yetu ya leo ni umuhimu wa kuchunga muda. Qala nabii sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nasi, neema mbili muhimu ambazo watu wamezipuuzilia sana, asiha ni afya, wal faragha na muda. Enyi wenzangu, muda ni maisha, na ukipoteza muda umepoteza maisha. Ukipoteza muda umepoteza maisha. Mwenye hekima ni yule ambaye anafanya katika muda wake mambo yanayomkaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Na jinsi ya kufanya mambo hayo ni kama kujitahidi katika elimu, kujitahidi katika kutumia muda katika ibada, kupanga ratiba ya kila siku kama vile masomo, ibada na michezo na mapumziko na kadhalika. Na pia kuepuka kutumia muda katika simu na mitandao isiyokuwa na faida. Kumbuka kila dakika itahesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe Mola, tubarikie katika muda wetu. Utujalie tuwe wenye kukumbuka, kukuabudu na kufikiria kwa njia bora. Utujalie tuwe wenye kufaulu duniani na akhera inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.